Jeshi la ulinzi la Israel IDF limetangaza kwamba kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah ameuawa baada ya mashambulizi ya anga mjini Beirut. IDF ilitangaza kwamba jana Ijumaa Septemba 27, Hassan Nasrallah, kiongozi wa shirika la kigaidi la Hezbollah na mmoja wa waanzilishi wake, wameuawa, ilisema taarifa ya IDF iliyotolewa leo asubuhi Jumamosi. Kufuatia habari sahihi kutoka kwa IDF, taasisi za usalama wa Israel ilisema ndege za kivita za IAF zilifanya shambulio lililolenga kwenye makao makuu ya kati yaliyoko chini ya ardhi na yamejificha chini ya jengo la makazi katika eneo la Dahiyeh mjini Beirut. Shambulio hilo lilifanyika wakati viongozi wakuu wa Hezbollah walipokuwa wakifanya kazi kutoka makao makuu hayo na kuendeleza shughuli za kigaidi dhidi ya Israel, dhidi ya raia wa jimbo la Israel. Katika utawala wa miaka 32 wa Hassan Nasrallah kama katibu mkuu wa Hezbollah, alikuwa na wajibu wa mauaji ya raia na wanajeshi wengi wa Israel pamoja na kupanga na kutekeleza shughuli nyingi za kigaidi. Alikuwa na jukumu la kuelekeza na kutekeleza mashambulizi ya kigaidi duniani kote ambapo raia wa mataifa mbalimbali waliuawa. Nasrallah alikuwa mwamuzi mkuu na kiongozi wa kimkakati wa shirika hilo. Shirika la kigaidi la Hezbollah linaloongozwa na Hassan Nasrallah lilijiunga na shirika la kigaidi la Hamas katika vita vyake dhidi ya Israel Agosti 8 mwaka huu. Tangu wakati huo, Hezbollah imeendelea na mashambulizi yake yasiyo na sababu dhidi ya raia wa jimbo la Israel, ikivutia jimbo la Lebanon na eneo zima katika mzozo mpana. IDF ilisema kwamba wataendelea kufanya operation dhidi ya yeyote atakayeshiriki na kuhamasisha ugaidi dhidi ya jimbo la Israel na watu wake. Hezbollah pia imethibitisha kifo cha kiongozi wao Nasrallah kufuatia shambulio la Israel mjini Beirut siku ya Ijumaa. Uongozi wa Hezbollah unawahakikishia mashahidi wa juu, watakatifu na wa thamani zaidi katika njia yetu iliyojaa dhabihu na mashahidi kuendelea na jitihada zetu za kukabiliana na adui, kusaidia Gaza na Palestina na kulinda Lebanon na watu wake wathabiti na wa heshima, ilisema Hezbollah katika taarifa yake ya Jumamosi.